Ya aina yoyote, bongo flava, pia kwenda sehemu za shughuli na katika vikeni tumekataza. Yaani tumekataza kwa sababu ya mchanganyiko wanawake wanaume. Utakuta leo kwenye treni ice au keri inapigwa dufu, wanawake wanacheza, sivyo ndivyo. Tumekataza. Yaani tuseme ofisi imetangaza sasa ni marufuku wapiga dufu kuingia ndani ya keri, wanawake wanaume wakapiga dufu wakawa wanacheza. Na mpaka sasa hivi nashukuru tumefikia hatua fulani, hakuna hicho kitu, labda tena huko maeneo ya shamba shamba huko, lakini pia tunafuatilia. Kingine, uchezaji wa dufu. Jamani, nasikitika sana, tumetoa tangazo hili mpaka kwenye ma TV, maredio, lakini bado hali inaendelea. Lakini hali kwa nani? Sio watu wa madrasa, ni vikundi vya wanavyojiita madrasa, hao ndio wanaoharibu dufu. Kwa hiyo tumekataza pia uchezaji wa bongo flava, wanawake kuinama kwenye magari, tumetoa onyo. Alizungumza mraji si kwa kuna sheria kali, na sisi tumechukua sheria kali. Tumekamata Tony Ice, utakuja ofisi ya Mufti, utaenda wewe mazizini kupeleka malalamiko yake, lakini sisi tushafungia gari na tunakunyang'anya leseni na tushaanza. Pia muda wa swala, huu muda wa swala nauzungumzia kwa watu wote, vikundi vya mnanda, wapiga tarabu, watu wa dufu. Ikifika temu ya dhana, kila mtu anakuambia ndio shetani anapanda. Tunajisahau kama pale magharibi kuna malaika pale wanashuka kuja kuangalia waja wake. Leo tunajisahau, ikifika muda wa magharibi ndio dufu inapamba moto, mnanda ndio usisikie, tarabu ndo hali kadhalika, wako maholini, lakini holi pia Mungu yupo. Pia tumekataza muda wa swala dufu ivunjwe na watu wakaswali, dufu wazeke pembeni wakaswali. Kwa hiyo sina budi kusema kuna baadhi ya vitu sasa vishaka sawa. Alhamdulillah, tunashukuru kwa sababu tunapambana navyo na tunajitolea. Kwa jamani, makosa mengi yanaonekana hapa ni dufu. Kweli dufu, lakini nasema tena sio walimu wa madrasa, hivi ni vikundi. Na vikundi hivi hivi vina unavyoona piga dufu, lazima huyu anatokea kwenye madrasa. Pengine kafanya kosa kule, mwalimu kamtimua, anajua kupiga dabu, anajua kupiga siksi, anajua kupiga twasi, anaunda kikundi chake, anatumia jina lile la madrasa. Madrasa fulani Umul Qura, na mimi najiita Umul Qura. Ukienda kuwakamata na kwambia Umul Qura, Umul Qura mbona siwaoni hapa? Ukimfuata Ustaz Nasr anakuambia si kikundi changu. Kumbe ni mtu katoka kwenye madrasa tayari anajua kuzipiga zile dufu zote, anaunda yake. Na pia tumekataza dufu kwenda uwanja wa mpira. Huko ndio usiseme huko. Uwanja wa mpira unakuta anapigwa dufu huko, kocha mbaya, kocha hivi, kocha hivi. Kwa hiyo tunaomba jamani, sanaa tunashukuru kwa uwepo wenu kutusaidia katika hii tasnia iliyoingia sasa hivi ya upigaji wa madufu ovyo, na tunakataza tunasema sasa hivi yoyote, ikiwa kikundi, ikiwa madrasa, tunakamata, tushamaliza kazi. Kuna vikundi vinakuja huku vinasema ofisi ya Mufti havilipwi. Dini hailipwi. Dini ni kujitolea mwenyewe, atakayekuja ndio atakulipa. Lakini upigaji wa dufu sasa umekuwa sio, upigaji wa dufu umekuwa tarabu. Juzi nilienda Jang'ombe, watu wa Jang'ombe wapo hapa. Juzi nilienda Jang'ombe na klipu nayo inapigwa mchiriko, dufu inapigwa mchiriko, alafu mtu kapanda juu ya kiti kuonekana, nikaambiwa toa simu hapa tukupige mapanga. Nikasema niko tayari, najitolea kwa sababu ya Allah. Bahati nzuri pale nikaita watu wahusika, nikawaambia, wakanisikiliza. Kwa jamani, tujitahidi sana kwenye maadili. Maadili yamepotea. Nishakamata mimi dufu, wanawake wamejitia vijora vyao maji, kwa hiyo ile wao wanainamisha. Sivyo jamani, dufu itakiwi hivyo. Zamani wazee wetu wanacheza dufu, upate uko pale, inapigwa kasida moja, barazanji moja, watu wanamswalia Mtume. Leo hamna. Leo tukianza leo tuna mwanzo samatona mwanzo mpaka mwisho, Sabaa Salomo chache mwanzo mpaka mwisho. Wapiga madufu mpo hapa na watu wanafuatilia sana. Ikishaanza Allah, yani kwanza anaswaliwa Mtume, alafu tena hapo twende. Sasa hii hatuitaki, na hata aya za Qur'ani hizi kutoka kwenye dufu hatutaki.
au serikali haitaki, au jamii haitaki. Yengine mnapiga.